Basi tuinue juu mheshimiwa mgeni rasmi mkasi huo, tutashusha kwa pamoja kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, tunakata kwa pamoja. Makofi mengi! Asante sana, asante sana, asante sana. Gari limefunguliwa namna hiyo na mgeni rasmi anajaribu kuliendesha.
Pisha akae kwenye gari eh.
Namna hiyo na amependeza. Makofi mengi kwa mgeni rasmi. Anasonga na mkanda. Hapo ni kuwakumbusha madereva gari nzima kabisa, hata wakati wa masika gari linawaka, gari ni jipya hilo, namna hiyo. Safi kabisa, na gari linang'oka hilo. Makofi mengi, safi kabisa, namna hiyo. Makofi mengi kwa mgeni rasmi. Ndio dereva amepata dharura, basi mgeni rasmi analiendesha gari, mgonjwa na gari washa, safi kabisa. Sasa tunakwenda kwa gari la pili ambalo linakwenda Muhunga.
Kwa hiyo ndugu zangu, niliona niyaseme haya katika hafla yetu ya kukabidhiana magari. Na hii ya magari sasa ngoja niizungumzie. Najua waziri wa afya anaweza akaniona, waziri wa TAMISEMI anaweza akaniona. Naomba niwaambie kwamba hili gari ambalo tumelipata, yani linakuja tu kusaidia. Tatizo la uhaba wa magari ya wagonjwa Kasulu ni kubwa sana. Hili gari moja halitoshi. Kwa hiyo halmashauri yetu ya Kasulu iko kwenye mpango wa kupata magari ya wagonjwa. Naomba wasije wakasema kwamba tumeshapata wakaondoa. Hapana, bado tunahitaji. Kwa hiyo katika mgao wa magari yaliyopangwa na sisi tupatiwe kama ilivyopangwa. Hili gari lililopo tumeona tujiongeze, wakati tunasubiri serikali yetu makini inapofanya kazi, na najua kwamba wanataka kuagiza magari mengi kutokana na hali halisi ya shida ya magari ya wagonjwa katika mji wetu, tuliona twende kwa washirika wetu wa maendeleo. UN wamekuwa kwa kweli wanashirikiana sana na halmashauri yetu ya Kasulu mji. Kwa hiyo tukaenda kuwaomba watusaidie, kwa sababu nakumbuka ilikuwa ni kipindi kama cha mwezi wa 3, mwezi wa 4. Kuna kipindi ambacho nilipata pressure kidogo, kwa sababu tulikuwa na gari moja tu la kubeba wagonjwa. Ikatokea kulikuwa na mgonjwa amepelekwa Bugando. Baada ya kuondoka kama masaa 4, akaja mgonjwa mwingine mahututi anahitaji rufaa kwenda Bugando. Gari alipo, yani ndio kwanza mpaka Kongo halijafika. Kwa hiyo ilikuwa ni shida kidogo. Nakumbuka nilikuwa napata simu sana kwa ndugu wa mgonjwa, nikawa nawasiliana na mkurugenzi, na mimi nilikuwa nafanya jitihada. Niliongea na waziri wa afya, niliongea na waziri wa TAMISEMI. Kwa hiyo tukawa tunahangaika tunafanyaje? Na nikamwambia wenzangu, tumwombe Mwenyezi Mungu. Lingetokea la kutokea kwa yule mgonjwa, ingeonekana kwamba serikali ndio imesababisha kifo kwa sababu imechelewa kumpeleka mahali panapohusika. Kwa hiyo nimeona niyaseme haya tuone kwamba gari la wagonjwa ni kitu ambacho ni muhimu. Na kwa mji wetu huu wa Kasulu, huwezi ukategemea kuwa na gari moja au mawili peke yake yakatosheleza, kwa sababu ina watu wengi. Naishukuru sana halmashauri ya Buhigwe, walituazima gari na mgonjwa wetu tulimpeleka, alifika na tunamshukuru Mwenyezi Mungu alipona na akarudi salama. Kwa hiyo unaweza ukaangalia utumishi wa wananchi sio jambo jepesi. Kile kipindi ambacho tunatafuta gari na mgonjwa yuko mahututi, yani na wewe mwenyewe unaweza ukageuka ukawa mgonjwa ukapata pressure. Kasulu mji oye! Hata akizima maiki nitasema tu Kasulu mji oye! Kasulu mji safi! Mwisho kwa kumalizia, nishukuru kwa dhati shirika la UNFPA kwa kutujali wana Kasulu. Tumekuwa tunashirikiana nao katika miradi mbalimbali, lakini kwa kweli kwa hili la kutoa gari la wagonjwa ni jambo ambalo litaokoa maisha ya wanakasulu ambao pengine kwa kukosa tu gari la kumtoa sehemu moja kwenda kwenye sehemu ambayo ina huduma kubwa zaidi, mtu angeweza kupoteza maisha. Asanteni sana kwa kunisikiliza na wasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Kazi ya kukabidhi gari inaendelea.
Asante sana, safi sana. Basi tunakwenda kwa makabidhiano ya gari, tunaelekea kunako magari. Gari la kwanza atakuwa ni yule kuru aliyetangulia ndani ya mji wetu wa Kasulu, ambazo kimsingi funguo za gari hilo nadhani tuanze na kuru wa kwanza.
Au tufuate Doto? Tunaanza na Doto. Tunaanza na Doto. Sasa mwenyekiti wa halmashauri, mkurugenzi, mgeni rasmi hapo. Basi tuinue juu mheshimiwa mgeni rasmi mkasi huo, tutashusha kwa pamoja kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, tunakata kwa pamoja. Makofi mengi! Asante sana, asante sana, asante sana. Ufunguo wa gari hilo, ufunguo wa gari hilo ni ufunguo wenye utepe, ni ufunguo wenye utepe, ndio ufunguo wa gari hilo. Safi kabisa. Gari limefunguliwa namna hiyo na mgeni rasmi anajaribu kuliendesha.
Pisha akae kwenye gari eh.
Namna hiyo, na amependeza. Makofi mengi kwa mgeni rasmi. Anafunga na mkanda. Hapo ni kuwakumbusha madereva wanaoendesha magari haya wazingatie vigezo na masharti ya kufunga mkanda kabla ya kuendesha. Wiper zinawashwa hapo kuonyesha kwamba gari nzima kabisa, hata wakati wa masika gari linawaka, gari ni jipya hilo, namna hiyo. Safi kabisa, na gari linang'oka hilo. Makofi mengi, safi kabisa. Ndio, ndio, mgeni wetu rasmi ameendesha gari kuzindua. Sasa gari linarudi nyuma, linarudishwa mahala pake ilipokuwa. Namna hiyo, makofi mengi kwa mgeni rasmi. Ndio. Mgeni wetu rasmi, yani ni ishara ya kwamba hata kama dereva amepata dharura, basi mgeni rasmi analiendesha gari. Mgonjwa Wow, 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 wow. Makofi mengi kwa mgeni rasmi. Sio kuzindua pekee, bali ni kuzindua na kuwasha gari na kuliendesha, kuona kabisa kwamba gari ni zima, na vigezo na masharti vimezingatiwa, mkanda umefungwa na gari imewashwa. Safi kabisa. Sasa tunakwenda kwa gari la pili ambalo linakwenda Muhuga. Sasa wapiga picha tunapata picha pamoja. Anakabidhiwa funguo. Anakabidhiwa funguo. Safi kabisa. Funguo amekabidhiwa mganga mfawidhi wa hospitali ya mji wa Kasulu. Tatu tunakata. Makofi! Makofi mengi. Wow, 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 makofi mengi. Hapo napo pana ufunguo, zile funguo ambazo hazikuwa na utepe ndizo za gari hili. Okay. Haya, mwenyekiti wa halmashauri anakabidhiwa ufunguo wa gari hilo, ukizingatia gari linakwenda kwenye moja ya kata ambazo gari hilo linakwenda. Na mwenyekiti anamkabidhi Mheshimiwa Suku. Oho, makofi mengi. Asante sana, asante sana kwa kazi nzuri ambayo imefanyika hapa. Basi kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ridhaa yako naomba tuimbe kidolidoli. Kwa ridhaa yako tuimbe kidolidoli wakati naenda. Kidolidoli, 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 bunge, kidolidoli, kidolidoli, bunge, bunge, kidolidoli, kidolidoli, mwenyekiti, mwenyekiti, kidolidoli, kidolidoli. Okay. Basi okay. Mgeni wetu rasmi kwa kweli ni mahiri wa kuendesha magari, tena magari yale ambayo ni manyo ambayo wengine tunayaogopa. Makofi mengi kwa mgeni rasmi. Safi kabisa. Basi kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ridhaa yako sasa, baada ya kazi nzito uliyoifanya ya kukabidhi magari haya ya kubeba wagonjwa, moja kwa tarafa ya Heru Juu ambapo Mheshimiwa Suku alipiga kelele kweli kweli, na jingine kwa tarafa ya Heru Chini Basi kwa heshima na taadhima sasa, kwa ridhaa yako tumkaribishe Mheshimiwa Mkurugenzi wa mji wa Kasulu aweze kusema neno la shukrani, lakini pia kuahirisha shughuli hii, hafla hii. Makofi mengi, asante sana.
Kasulu oye! Mheshimiwa Ndalichako oye! Mheshimiwa Ndalichako oye! Mama Samia Suluhu oye! Bado haitoshi. Mama Samia Suluhu oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza nikushukuru kwa muda wako kuja kushiriki katika tukio letu la siku. Nimshukuru mwenyekiti wangu wa halmashauri kwa kuwa amekuwa nasi bega kwa bega kutukumbushana, kutuelekeza namna ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Baada ya kusema hapa haya, naomba niwashukuru sote tuliofika kujumuika katika hafla hii, wajumbe wa kamati ya siasa ya wilaya, waheshimiwa madiwani na wakuu wangu wa idara, nawashukuru sana. Tumefikia mwisho wa tukio letu, lakini ni mwanzo wa kuendeleza kazi na kazi iendelee. Asante sana. Sasa tunaomba turuhusu endelee na majukumu yetu tena.
Wow, basi tunashukuru sana.